Na ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikwambie faida ambazo hutokana na karanga aina ya makadamia. Karanga aina ya makadamia, yani macadamia nut. Makadamia na aina ya karanga kama unavyoona almond, karanga mti kwa Kiswahili tunaweza tukaita, au karanga pori. Unaona? Na botanical name inajulikana kama Macadamia integrifolia. Unaona? Na hii ni aina ya karanga ambayo tunaichuma kutoka kwenye mti. Unaona, kama unavyoona almond, kama unavyoona korosho, kama unavyoona walnut na kadhalika. Sasa basi, leo nakuletea faida zake katika mwili wa binadamu au faida zake kiafya. Na ukifuatilia historia, asili yake ni Australia. Wameanza kulima kwa miaka mingi na hatimaye sasa hivi imefika Afrika. Kenya wanalima. Kenya walikuwa wanalima sana na South Africa kwa mara ya kwanza, lakini sasa hivi hata Tanzania wanaanza kulima. Makadamia bwana ni group au ni kundi la karanga yaani inataka kuoana sana na almond pamoja na walnut katika virutubisho. Vina virutubisho ambavyo vinakufaa sana kwa afya yako wewe ndugu mtazamaji. Ninazo makadamia hapa na nakula makadamia. Hii ndio makadamia kama inavyoonekana. Hizi ndio makadamia ya ndugu mtazamaji kama inavyoonekana. Na faida namba moja ya makadamia ni pamoja na kusaidia brain. Ni chakula cha ubongo kwa sababu ni nuts. Jamii zote za nuts zinasaidia sana mishipa ya fahamu. Kwa nini? Kwa sababu zinazo essential fatty acid, mafuta mahususi kama omega ya 3 kwa ajili ya ubongo wa binadamu. Hivyo basi haya mafuta yana uwezo mkubwa wa kusaidia neurotransmitters pamoja na nerves, yani nervous system kukaa vizuri sana, na hatimaye utakuwa na kumbukumbu. Watoto watumie sana makadamia, wale wanaosoma, ili waweze kuwa na IQ nzuri, intelligent content, wawe fresh, wawe smart. Unaona? Kwa hiyo tumia sana makadamia kama una shida ya kumbukumbu, ni nzuri sana. Lakini faida yake namba 2 ni pamoja na kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, digestion system. Endapo utatumia makadamia mara kwa mara, basi utapata matokeo makubwa. Inatakiwa utumie angalau punje hizi 15 kwa siku ndani ya wiki 3, sasa na siku 21, alafu unatulia, kwa sababu usitumie sana kwa wingi, lakini tumia kwa wastani. Lakini faida yake namba 3 ni pamoja na kuimarisha muscles, misuli katika mwili wa binadamu. Inajenga sana misuli kwa sababu inayo protein ambayo inaenda kusaidia sana misuli kukaa vizuri. Umeona bwana? Kwa hivyo pia inaweza kaongezea nguvu misuli. Kwa hivyo inaongeza nguvu mwilini, energy, kukaa vizuri. Makadamia. Hii ndio makadamia. Kama utahitaji basi tuwasiliane Erastobe Food Product. Na faida nyingine, inasaidia sana mifupa. Inaimarisha sana mifupa. Mifupa kukaa vizuri makadamia. Kama utatumia kama tiba utapata matokeo mazuri sana. Inasaidia sana ngozi. Ni chakula cha ngozi kwa sababu ya hizo essential fatty acid na ni tamu. Unapotumia makadamia kama inavyoonekana hapa, basi utalisha ngozi yako na ngozi yako itanawiri na itakaa vizuri. Ni chakula cha ngozi makadamia. Hizo melanin na nini zitakaa vizuri. Utakuwa na mng'ao mzuri kama utatumia makadamia. Na faida ya mwisho kwa siku ya leo ni pamoja na kusaidia moyo. Makadamia kama ilivyo mbegu zingine, jamii za karanga kama almond, walnut, hazelnut na kadhalika, zinasaidia sana moyo kukaa vizuri kutokana na mafuta mahususi tunaita essential fatty acid ambazo ni nzuri kwa sababu zinameng'enywa haraka sana na kuchukuliwa haraka sana. Pia zinaenda kupambana na cholesterol, lehemu, hasa bad cholesterol, lehemu mbaya, low density lipoprotein yani LDL, na kukuza mafuta mazuri katika mwili wako au lehemu nzuri tunaita high density lipoprotein yani HDL katika damu, na utakaa vizuri kabisa. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata faida ambazo zinatokana na makadamia. Asanteni na tukutane katika video nyingine.